Ikiwa ni takriban siku moja tu kuweza kuripoti taarifa inayohusiana na maporomoko ambayo yamesababisha hasara kubwa kwa wakulima waliopo katika mtaa wa Nshinde, kata ya Nyankumbu. Hatimaye serikali ya wilaya ikiongozwa na mkuu wa wilaya imefika kwa ajili ya kuweza kuona nini ambacho kimesababisha maporomoko haya na namna gani ambavyo wataweza kuwasaidia wananchi.
Akiwa kwenye eneo hilo ambalo mashamba takribani ekari 6 zimeharibiwa kwa kufunikwa na udongo kwenye mazao yake, mkuu wa wilaya Geita Hashim Komba amewasikiliza wananchi ambao wameelezea namna ambavyo hali ilivyoweza kutokea.
Waandishi wa habari, mimi naitwa Maandamano Ezekieli. Mimi nimelima hapo chini hapo eka moja ya mchele ya mpunga. Kuna kijana ambaye alikuwa anahamia pale kwa sababu ulikuwa umebakisha tu baada kama wiki mbili unawiva mpunga wangu. Alinipigia simu hiyo Jumapili, ananiambia huyo kijana anayelihamia anasema, mzee, mpunga wako umefunikwa na tope wote. Nikamuuliza shida ni nini? Anasema bwana mzee, wingu limetoka juu jeusi limejisokota. Linaitwaje? Anasema unaitwa msoke. Yaani umeshaharibu vibaya mno. Sasa ile baada ya kusikia zile taarifa nikataka kuchanganyikiwa. Ndio nikachukua hatua ya usafiri kuja hapa shambani. Aise, nilivyokuta ndo hivi. Kwa hiyo hapa msije mkasema labda hata kwamba labda ni nini wala nini. Kuna kitu kinaitwa kimbunga kinatokaga juu ndo kilipiga hapa. Kijana alikuwa kule chini. Nikamwambia kama uko karibu toka kabisa. Akasema baba, nimeshatoka. Yanatoka pale kwenye kale ka msitu ka afisa msitu yako, yani ni tope la kutosha kweli. Jamani, mnavyoona hapa sio labda hata kwamba labda ni mpasuko wa kawaida, ni vile vimbunga ndio kilichoshuka hapa.
Maana 98 ilipuka pale na ikafanya poromoko zaidi ya hili 98. Hasa na mwaka huu tena ilipuka. Je, labda hapa kuna njia yake. Kwa yana njia yake na mwenyewe kwamba
Na baada ya kulipuka ilikuwa ni maji tu yakawa yanapita.
na tope hizi tena lilirusha zaidi, korongo lilikuwa zaidi ya hili. Mawe yalijitokeza likarusha vibaya mno hapo mbele hapo. Sasa mwaka huu tena limesogea hapa. Au kuna nini au tena itajibia sehemu gani? Naona labda eneo hili yanapendelea hayo mavitu. Sielewi.
Kwa upande wake, mjiolojia kutoka mgodi wa dhahabu wa Geita GGML Musa Kisano ameelezea chanzo ambacho kimepelekea maporomoko hayo, huku mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Geita Yefred Myenzi akielezea juu ya wataalamu wa maafa kufika na kuona maeneo ambayo yameathiriwa.
Naombeni niwatoe wasiwasi. Haya ni maji tu ya kawaida, na ndiyo maana baada ya mlipuko mliweza kusogea. Hii miti mnaiona bado imesimama kama ilivyo, maana ingekuwa ni moto hii miti itakiwa iungue. Mimi siamini kwamba maji yaliishia hapa hayajaingia kwenye hii miti. Ina maana ingekuwa ni mlipuko mnaosema hii miti wakati kuta imeungua, kila kitu hapo kingekuwa kitu pale kingekuwa kimeungua, yani ingekuwa ni majivu.
Na huwa hapo tu zungukwa na maji.
Kwa hiyo naomba niwatoe wasiwasi. Mlipuko ni mazingira kama hayo. Kama kuna mtu amewahi kufika sehemu hizo zenye volkano ambazo ni active, nafikiri waga kuna vitu wanaonyesha. Ni sehemu ambazo watu tunaenda hadi kutalii, kwa sababu unaonyeshwa nini kilitokea lini, iliishia wapi, ile floor ya kwanza, ya pili, mpaka zinatengeneza mlima.
Kwa upande wa utaalamu wa nini kimesababisha, nadhani tumesikia, lakini sisi tunaangalia ni athari gani ambazo zinaweza kawa zimejitokeza kwa upande wa wananchi na kwa jamii kwa ujumla. Na kama halmashauri, kwa maana ya wale wanaoratibu shughuli za kila siku za maisha ya wananchi kwenye jamii, wataalamu watakuja hapa kwa maana ya kamati ya maafa kwa ajili ya kuhakikisha wanaangalia nini ambacho kimeguswa ambacho kinaweza kawa kimeathiri moja kwa moja maisha ya wananchi. Umemsikia bwana hapa wa Kimbunga Mseke jinsi ambavyo anakuambia eneo lake lilikuwa na mpunga, sasa umefukiwa. Hakuna aliyeagiza mpunga ufukiwe, lakini ni majanga ya asili yakitokea namna hiyo, na sisi tunaangalia nini cha kufanya. Kwa hiyo linaangaliwa kupitia kwenye kamati yetu ya uratibu wa maafa.
Mkuu wa wilaya ya Geita Hashim Komba amewaondoa hofu wananchi kuwa ardhi hiyo ina wingi wa maji ndiyo chanzo kilichosababisha maporomoko na kwamba hakuna mlipuko wowote ambao umejitokeza.
Mtaalamu wa miamba ameangalia, tumeanza naye kule chini, na kila taarifa ambayo tumepewa na wananchi sisi tulikuwa tunamtaka yeye atuambie, bwana, hapa umeona kumetokea hiki, anaangalia. Hata sisi wenyewe ambao hatujasomea mambo ya miamba, tulipokuwa tunayaona yale maji yale yanaenda kidogo, yanatengeneza wimbi la kwanza, yanakimbia.
Yanatengeneza wimbi la pili, yanakimbia. Mimi niliamini labda huku kuna nguvu gani inasukuma maji. Anasema hapana, haya maji yanavyoshuka, ardhi hii haijanyooka, inakutana na mawimbi mawimbi. Ametusaidia kuondoa sehemu mojawapo, akaondoa vile vikwazo. Unaona maji yamekwenda yenyewe. Kwa tayari na sisi tumepata elimu, kumbe aha, maji yanakoporomoka, hiki kitanda ambacho ndo maji yanapita juu yake, kama kitakuwa kina mawimbi mawimbi na maji juu utayaona yanafanya nini? Yanakwenda kwa kushtuka shtuka. Na sisi tumepata elimu hapo. Ndio maana hatukukimbilia sasa kusema sasa ndugu zangu maji yale tayari yanalipuka lipuka. Mtaalamu wa miamba anatupa elimu juu ya jambo gani ambalo limejitokeza. Kwenye eneo hili ambacho kimejitokeza kwa hatua za awali ni kwamba ardhi hii imejaa maji ya kutosha. Na ushuhuda tumeupatia hapa kwa mzee wetu ambaye ana umri mrefu sana, ametukumbusha kwamba iliwahi kutokea mwaka 1998. Kwa wale wanaokumbuka mwaka 1998 taifa letu lilikuwa na mvua za El Nino. Mwaka huu kuanzia mwaka jana 2023 na 2024 pia tuna mvua za El Nino. Kilichotokea mwaka 98 kimejitokeza tena mwaka huu. Kwa unaweza ukaona kwamba walau tunapata sehemu ya kuanzia, lakini kubwa zaidi ambacho tutakifanya, jambo la kwanza tutakwenda kuwashirikisha sasa wataalamu wa miamba wa ndani ya serikali kama ambavyo tumepata ushauri wa mtaalamu, ili waje wafanye tafiti za kutosha kuhusiana na eneo hili. Baadaye watatuambia kiwango gani cha maji kiko huko chini na njia za maji huko chini zikoje. Wao watatuambia ili walau tuwe tuna taarifa ya kutosha kama serikali juu ya jambo ambalo linaendelea kwenye eneo hili. Lakini kwa hoja ya kwamba ni mlipuko, wote tumeshapata majawabu kwamba hakuna mlipuko uliojitokeza. Tumepewa sifa za mlipuko hapa. Mlipuko ukitokea ni ujiuji wa moto unatoka chini, na huo ujiuji wa moto ukifika hapa juu, kazi ya moto mnaijua ni kuunguza ama kubabua. Ardhi yetu hakuna sehemu iliyobabuliwa wala hakuna sehemu iliyoungua, na maji yetu ni ya baridi. Na kwa wale ambao mnakumbuka jana tulipofika tu sehemu moja hapa tuliambiwa ndo mlipuko ulitokea. Nilimwambia afisa tarafa wangu, kama mnakumbuka, afisa tarafa yashike hayo maji yakoje, nadhani mnakumbuka. Akayashika akasema ya baridi, na mimi nikaishia hapo hapo kwa sababu sio mtaalamu, lakini niliishia kumwambia afisa tarafa afanye hivyo. Leo tumepata sifa za mlipuko. Kwa hiyo eneo hili la Nshinde hapa wilaya ya Geita hakuna mlipuko wa volcano ambao umefanya nini, umejitokeza.